Tumekuja Chato kwa madhumuni ya kumuhitimisha kiongozi wetu, kaka yetu, baba yetu, mlezi wetu, mwalimu wetu na mambo mengi mengi, kuja kumweka kwenye nyumba yake ya milele. Siku nilipokuja kumpa faraja ya kuondokewa na dada, alinionyesha eneo ambalo ndugu zake, watoto na wengine wanakwenda kustiriwa, na sikudhani kama ndani ya kipindi chetu cha miaka 10 itafika siku nirudi Chato na kwenda kumstiri yeye pale aliponionyesha. Ni mazito, ni mazito, lakini ni ya Mungu, naomba tupokee. Najua kwamba ule wasiwasi ulioelezwa hapa uko mioyoni kwenu, kwamba mpendwa wenu, nguzo yenu, nuru yenu imeondoka, kinachofuata ni nini? Nataka niwahakikishie kinachofuata ni kutekelezwa kwa ahadi zote zilizoko ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ahadi alizozitoa yeye mwenyewe kwa watu wake. Na hili si kwa watu wa Chato peke yao, lakini hata kwa Watanzania wote, kwa mikoa yote ya Tanzania. Imesemwa vizuri hapa, tuliopoteza ni jemedari wetu, shujaa wetu, lakini aliyotufundisha na wasaidizi wake tupo, tutaendelea kuchapa kazi. Nigusie kidogo mambo ambayo ameyasema mzee wetu hapa, mzee Bigambo. Kwanza la Chato kuwa mkoa. Nataka niseme kwamba nina taarifa mchakato umeanza. Niwaagize kumaliza mchakato huo katika ngazi zenu huku, mtuletee serikalini, tutaangalia vigezo. Kama vigezo vimekidhi kuwa mkoa peke yake, hatuna budi kufanya hivyo. Kama vigezo havikukidhi, tutaelekeza mfanye nini vigezo vikidhi ili lifikie lile lengo lenu. Lakini kwa ajili ya kumuenzi kiongozi wetu, basi niwaombe kamilisheni, tuone jinsi tutakavyoweza kufanya. Mengine ya upungufu wa madawa nimebeba na kwenda kuyafanyia kazi, nikitambua kwamba katika miaka 5 iliyopita serikali yetu iliondosha upungufu mkubwa mkubwa sana wa dawa. Tumetoka kwenye asilimia 35 ya upatikanaji wa madawa na sasa kitaifa tuko asilimia 94. Kwa hiyo kama Chato haipati madawa, kuna upungufu wa madawa, kuna tatizo katikati ambalo lazima tulifanyie kazi. Niwaahidi tutafanya kazi na dawa zitapatikana. Ndugu zangu, leo hii tunahitimisha, tunakwenda kumpumzisha baba, tunakwenda kumpumzisha shujaa, tunakwenda kumpumzisha jemedari wetu. Tumuombee pumziko la amani na amani ya milele. Nachotaka kuambia Watanzania, Dr. John Pombe Magufuli ameitwa na Mungu na ameitika, na leo tunakwenda kumstiri. Tunachokwenda kukistiri ni kiwiliwili chake tu, lakini maono, mikakati na falsafa yake ya hapa ni kazi tu itaendelea kuwepo na tutaendelea kuifanyia kazi.